Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amepiga marufuku raia wa kigeni kuingia na kufanya shughuli kwenye leseni za uchimbaji mdogo. Hii ni kufuatia changamoto zilizobainika katika uingiaji mikataba ya utoaji wa misaada ya kiufundi kati ya wamiliki wa leseni ndogo za uchimbaji madini na raia wa kigeni, yaani technical support. Waziri Mavunde amesema hayo Februari 17, 2025 wakati akifungua kikao kazi cha kupokea maoni kutoka kwa wadau kuhusu mapendekezo ya kuandaa rasimu ya kanuni za madini za utoaji msaada wa kiufundi kwa wamiliki wa leseni ndogo za uchimbaji madini za mwaka 2025 kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Edema Hoteli mkoani Morogoro.
Lakini tumefikia hapa kwa sababu kifungu kile hivi sasa hakitekelezwi kama ambavyo madhumuni ya sheria yalikuwa yamekusudia. Na ndio maana nilisema bungeni mwaka jana wakati wa bajeti yangu, kwenye speech yangu nilisema na nikasema tutatengeneza kanuni, kwa sababu umeingia wasiwasi hivi sasa. Wageni wanakwenda moja kwa moja kwenye leseni ndogo na wanaingia kufanya kazi pasipo muda mwingine ofisi ya madini kufahamu. Na mgeni anapoingia kwenye leseni ndogo ya madini, maana yake akiingia katika mfumo wa technical support, ule mnyororo wote mzima uliokuwepo pale, mamalishe, bodaboda wote wanarudi nyumbani, na kusudio la kuwa na leseni ndogo linapotea. Leseni ndogo ilitolewa exclusively kwa ajili ya Watanzania ili na yenyewe kuwawezesha kutoa mchango katika sekta yao ya madini. Lakini kwa sababu wana changamoto ya mitaji, changamoto ya ujuzi na masuala ya kiufundi, ikaongezwa kipengele cha tatu kidogo kisitafsirike vibaya. Ndio maana leo mnakutana hapa Morogoro, nitaomba mtoe maoni yenu. Nitaomba mtoe maoni yenu, muishauri serikali namna nzuri ya utekelezaji. Migogoro imekuwa mingi sana. Mgogoro ambao ulinifanya nifikie hatua hii ni mgogoro wa Mwakitolyo ambao nilikwenda mwenyewe kuusimamia pale. Na baada ya kuona kuna mapungufu mengi ambayo tusipoyafanyia kazi, kuna siku makaburi yetu yatachapwa viboko, kwamba sisi tumewafanya Watanzania wamekosa fursa kwenye rasilimali ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Yako mambo ambayo lazima tuyaseme, tuyaweke vizuri. Lakini na ninyi pia mna changamoto. Mkikaa kwenye makundi ya WhatsApp kule mnalalamika kuhusu wageni kuingia kwenye leseni zenu, lakini nani anawapeleka? Ninyi ndio ambao mnawapeleka wageni pasipo kufuata utaratibu. Natoa maagizo leo, mtu yoyote mwenye leseni ndogo ya uchimbaji ambaye amemuingiza mgeni kwenye leseni yake pasipo kufuata utaratibu, kifungu cha 63 cha sheria ya madini kimetoa nguvu ya nini kifanyike katika mazingira hayo. Mojawapo itakuwa ni umekiuka masharti ya leseni na inaweza ikapelekea leseni hiyo mpaka kufutwa. Sheria inakataza wewe kumuingiza mchimbaji, kumuingiza mtu ambaye sio raia wa Tanzania. Wewe unamuingiza kinyemela. Ukipata mgogoro serikali aje utatue, sifanyi hiyo kazi. Yaani naanza kwanza na wewe mwenye PML uliyekiuka taratibu. Kwa sababu mkumbuke pia na nyie pia mna wajibu wa kufanya katika sehemu yenu. Mnao wajibu wa kufanya. Ni marufuku kwa mgeni yoyote kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji madini. Ataweza kuingia tu kama mmeingia naye makubaliano ya mkataba wa kiufundi na yamesajiliwa na kupitisha na tume.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Wadogo nchini FEMATA, John Bina, amempongeza Waziri Mavunde kwa uamuzi wa kuwashirikisha wadau wa sekta ya madini wakiwemo wachimbaji wadogo ili kuandaa rasimu ya kanuni hizo kuliko kujifungia na kuandaa wizara pekee.
Wachimbaji mliokuja humu, kwamba tumepata platform ya kuzungumza na kuambia serikali yetu tumeona changamoto gani ndani ya huo msaada wa kiufundi. Friendly kabisa.
Nini tufanye kama Watanzania? Serikali imetuita hapa, sisi humu tushauri kwa ajili ya watu milioni 6. Kwa mfano kama ni hao wawekezaji, sisi ndio tunaowaleta, lakini kazi ya serikali ni kuregulate. Tunaomba serikali jicho lake litizame sana mambo ya technical support ili tuwe salama zaidi. Tusiwafukuze wawekezaji, lakini tuwe salama. Tuhakikishe kwamba tuna balance investors, lakini tuna balance watu wetu wanufaike. Kuna changamoto chache ambazo tumeziona, siwezi kuzitamka sasa. Nataka mchango utoke kwenu, na mimi nimeziona, na mimi nitakuwa mchangiaji wa kawaida kabisa. Hizi Mheshimiwa Waziri, nina hakika kwamba platform hii watu watachangia kwa uhuru kabisa na tutazileta.
Nao wadau wengine wa madini waliohudhuria kikao hicho walikuwa na haya ya kusema.
Kikao hiki kimeenda vizuri. Serikali ya awamu ya sita kwanza inajua na ina maono makubwa sana. Ndio maana kikao hiki cha kuitwa kushirikisha wadau kwa ajili ya technical support ni kwa sababu moja tu, ni kuboresha maisha mazuri, yawe maisha mazuri katika wachimbaji. Wachimbaji wengi tulikuwa hatujui, walikuwa wanaingia mikataba waliokuwa wanaingia. Mfano, naweza kutoa mfano mdogo sana, mkataba wa kupewa, mtu anapewa mawe. Sasa unapopewa mawe unaenda kuyafanyia nini? Wakati wewe mwekezaji umemleta ili aje akusaidie kupunguza gharama ambazo ulizokuwa unazipata awali. Kwa hiyo sasa hivi serikali tunaiomba baada ya kupewa makinikia, watu chimbaji wapewe dhahabu kulingana na asilimia zao walizopewa.
Kwa kweli kwa sisi siku hii ya leo tunaiona muhimu kwa sababu maoni yetu yamechukuliwa, yatakwenda kufanyiwa kazi, naamini kabisa, na endapo yatarudi kama tulivyopendekeza, maana yake ni kwamba sekta hii itakuwa rafiki. Hata nyinyi waandishi wa habari sasa tunawakaribisha muje kifua mbele kabisa huku, kwa sababu sio sehemu ya kupoteza tena. Ile dhana ya zamani kwamba madini ni mali ya shetani, lazima ukatambike na vitu kama hivyo, hapana. Madini ni biashara kama biashara nyingine, alimradi tu uwe na teknolojia, uwe na mtaji, lakini uwe na usimamizi mzuri, unayapata madini.
Mohab TV, Morogoro.